Na baada ya taarifa hiyo sasa, mtazamaji, tuangazie kilichojiri baada ya maandamano ambapo hasara kubwa ilishuhudiwa jana katika maandamano eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, ambapo waandamanaji walivamia na kuteketeza afisi ya CDF pamoja na magari yaliyokuwa humo ndani, huku gari lililokuwa na vipaza sauti vya dhamana ikiweza kuteketezwa. Maandamano hayo yaligeuka kuwa fujo baada ya kikundi kingine kinachomuunga mkono mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kuandamana wakisema kwamba wanaunga mkono mswada wa fedha. Hasara hii ilishuhudiwa pia katika ofisi ya naibu kamishna wa polisi huko Kikuyu baada ya vioo kupigwa mawe huku gari la polisi likiharibiwa. Wafanyabiashara pia walilazimika kufunga biashara zao siku nzima baada ya barabara za mji huu kugeuka kuwa uwanja wa makabiliano kati ya polisi na waandamanaji.
Tukarushiwa tear gas, akalipa watu, lakini haijawezekana. Amepea watu wa bodaboda pesa, amepea vijana 1,000 moja, lakini tumekataa kutetea haki yetu na tunasema ni kureject finance bill na hatuna kitu kingine. Tuko hapa very peacefully, tunasema ni reject, reject na reject.